Rais mteule wa Marekani Joe Biden amesema atalivalia njuga tatizo la korona na kulipa kipaumbele pindi tu atakapoingia madarakani. Akizungumza na mamia ya wafuasi wake baada ya kushinda, Biden amesema atamsisitiza kila raia wa nchi hiyo kuvaa barakoa kinyume na ilivyokuwa kwa mtangulizi wake. Lakini pamoja na hayo yote, bado Rais Donald Trump ameendelea kusema kwamba kumekuweko na udanganyifu mkubwa katika uchaguzi huo, jambo ambalo Biden amelikanusha. Biden amesema pia atalishughulikia suala la uchumi, kupambana na ubaguzi uliokithiri pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa.
We have an opportunity to
Tuna nafasi ya kurekebisha nchi hii, kujenga nchi yenye maendeleo. Nafahamu fika tunaweza kufanya hivyo. Nafsi za Wamarekani wengi zimeangamia kwa sababu ya korona. Lazima tulirekebishe hili. Nchi hii imekumbwa na migogoro mingi inayosababishwa na ubaguzi wa rangi, na ni wakati mwafaka wa watu kama hawa kuwa na nguvu.
To prevail.
Naam, ni Joe Biden, rais mteule wa Marekani, na punde tutakapompata mchambuzi wetu wa masuala ya siasa za Marekani Mubelwa Bandio, tutakuwa naye kuweza kuchambua kwa kina juu ya kutazama sasa ushindi wa Joe Biden una maana gani kwa nchi zetu za Kiafrika. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari, miongoni mwa marais wa kwanza wa Afrika kumpongeza makamu wa rais wa zamani Joe Biden katika wadhifa wake mpya wa rais mteule baada ya kumshinda rais aliyekuwa madarakani Donald Trump. Akitafuta uhusiano zaidi wa kibiashara, kiongozi huyo wa Nigeria ameongeza kwamba uchaguzi wake ni ukumbusho muhimu kwamba demokrasia ndiyo njia bora zaidi ya serikali kwa sababu inawapa watu fursa ya kubadili serikali yao kwa njia za amani. Kuangalia zaidi baadhi ya nchi za Kiafrika zinavyofanya uchaguzi wao kwa njia ambazo huishia kwenye vita na machafuko, ni somo gani ambalo linaweza kujifunza kutoka katika uchaguzi wa Marekani? Je, Afrika itasimamaje kufaidika na biashara kutoka katika utawala mpya pamoja na Kamala Harris kuchukua ofisi yenye nguvu zaidi nchini humo? Hiyo inatoa taswira gani juu ya hitaji la kuzingatia usawa wa kijinsia, hitaji la ujumuishaji wa kijamii haswa kwa watu wachache kama vile sisi weusi? Kujadili hili tena namleta Mubelwa Bandio kutoka Marekani ambaye anafuatilia na ni mchambuzi wa siasa za Marekani, na pia tutakuwa na Stella Agara, mchambuzi wa masuala ya utawala bora kutoka nchini Kenya. Tafadhali karibuni.
Asante.
Na Mubelwa, tutazame kwamba nchi zetu za Kiafrika zinajifunza nini sasa kutokana na demokrasia ambavyo imefanywa katika nchi ya Marekani, na wengi tunaamini kwamba demokrasia ndio inadumishwa huko. Mara tunamuona Trump analialia kwamba kaibiwa. Haya mambo ni vipi?
Nafikiri cha kujifunza hapo ni kwamba watu wa mfumo uwe mzuri, mfumo wa kuweza kufanya uchaguzi uwe mzuri na uweze kusimamiwa, kwa sababu ni mara chache sana ungeweza kusikia yule aliye madarakani ndiye ambaye kama vile analalamika kwamba anaonekana labda ameibiwa kura. Kwa hiyo inaonekana kwamba kuna mgawanyo wa majukumu katika mfumo mzima, lakini pia unaweza ukagundua kwamba ukifuatilia kwa umakini watu wasingechukulia sana umakini wa nini anasema Rais Donald Trump, lakini labda waende na kuangalia kwamba yale malalamiko yake yana msingi kiasi gani, na hivi tunavyozungumza hakuna ushahidi wote ambao ameweza kuonyesha ama kutoa kuweza kuonyesha kwamba katika kile anachokizungumza kina ukweli. Kwa hiyo mpaka sasa kitu ambacho tunaweza kujifunza ni kwamba tutengeneze mfumo ambao utatupa majibu. Malalamiko yanaweza yakatokea hata kama hakuna ambacho kimetokea, lakini mkiwa na mfumo mzuri itakuwa ni rahisi kwa kila mtu kuweza kuhakikisha, hasa kama una uwazi. Na ndio maana unaweza kuona kwamba sasa hivi watu wengi wa Republican wameweza kumwambia Donald Trump kwamba hapana, una haki ya kulalamika, lakini namna unavyolalamika haonyeshi kwamba kuna ukweli katika hili.
Mm-hmm. Naam, Stella Agara, umemsikiliza Mubelwa hapo, lakini tutazame kwamba tunamwona Kamala Harris anaingia katika ofisi yenye nguvu zaidi. Hiyo inatoa taswira gani katika hitaji la kuzingatia usawa wa kijinsia, lakini vile vile hitaji la ujumuishaji wa kijamii hasa kwa watu wachache ambao ni weusi na hasa kwenye utawala bora?
Kwanza kabisa ni jambo la kusifika sana kwa sababu wameweza kumchagua mwanamke ili aweze kuwa deputy president kwa mara ya kwanza kwa nchi ya Marekani, na kuna mambo mengi sana ambayo Kamala anawakilisha katika ofisi hiyo. Anawakilisha minority, yani wale watu ambao ni wachache. Anawakilisha wanawake ambao pia wamekuwa wakinyanyaswa kwa muda mrefu.
Kwa hivyo uwepo wake kwa ofisi hiyo imeipa nchi ya Marekani nafasi ya kuzungumzia vile ambavyo wangependa wanawake wajihusishe katika uongozi wa juu kabisa katika nchi hiyo.
Naam.
Kando na hayo, imefungua nafasi ya wanawake wengine pia kuwania kiti hicho na pia kutamani ama kuwa na uwezo wa kufikiria kama wako na nafasi ya kuchukua kiti kama hiyo.
Mubelwa, unaweza kutufahamisha ni kwa namna gani Marekani imeweza kufikia katika hatua hiyo ya demokrasia?
Nafikiri ni kama nilivyosema awali, kwanza ni mgawanyo wa majukumu, kwa sababu kama ambavyo umeona ni kwamba unaweza ukapata hisia iwapo watu wote wangekuwa wanasimamia uchaguzi huu kulingana na matakwa ya rais aliye madarakani, nini kingeweza kutokea. Lakini kwa bahati mbaya sana ni kwamba inaonekana na ndivyo ilivyo kwamba suala zima la kusimamia uchaguzi linafanyika kimajimbo, na ndio maana katika yale majimbo wao wana utaratibu mzuri na hawamsikilizi matakwa yale juu, bali wanafuata utaratibu wa jinsi ulivyo. Kwa hiyo hata kwangu mimi nafikiri kwamba ufike wakati ambao kuna kwa kwanza kuna tume huru ambayo sio tume ambayo ni ya kichama, lakini pili, mfumo ambao utawezesha kwamba aliye madarakani asiwe ndiye mtu ambaye anaamua kila kitu. Arudi kule kule ambako Mandela alisema kwamba si mimi napigana na Lennox Lewis katika kuwania mkanda wa Lennox Lewis, na yeye ndiye referee, mwamuzi, na ndiye ambaye napambana naye, kwa sababu ukifanya hivi tayari unakuwa umemtangazia ushindi.
Naam.
Kwa chochote ambacho kimefanyika hapa ni mfumo tu.
Stella, ni wapi baadhi ya nchi za Kiafrika zinakwama katika kuwa na chaguzi za kidemokrasia?
Mara nyingi ni kwa hesabu kura. Wananchi wa Afrika wengi wao wameshaelewa kwa nini ni muhimu wajihusishe katika uchaguzi na wanatoka kwa wingi wakati wa uchaguzi kupiga kura. Shida yetu ni wakati wa hesabu na pia wakati wa kukubali matokeo. Viongozi wengi hawataki kukubali matokeo kama yalivyotokea, na tunashangaza sana tukiona pia Umarekani kwa sasa kwamba Rais Trump pia anasema kwamba pengine hajakubali matokeo ya kwao.
Naam, Stella, tutazame kwamba Kamala Harris anakuwa mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais wa Marekani. Hii inatoa taswira gani kwa mwanamke na siasa za dunia kwa muktasari kidogo?
Nadhani ni kitu kizuri sana. Itaweza kuwahimiza wengi waweze kwa kizungu tunasema consider wanawake kwa kazi ya urais na pia ya kazi ya makamu wa rais, na nadhani inatoa example nzuri sana kwa nchi nyingi waweze kufikiria ya kwamba wanawake pia wanaweza kutoa uongozi mzuri.
Naam. Mubelwa, wa Marekani inatofautiana nini na baadhi ya nchi za Kiafrika ambazo chaguzi zake huishia katika vurugu? Na tuangalie pia ushindi wa Joe Biden una maana gani katika sehemu nyingi duniani?
Well, ushindi wa Joe Biden nafikiri kitu pekee umeshangiliwa zaidi kwa sababu kwa namna moja au nyingine sera zake pamoja na kwamba ni za Kimarekani zaidi, lakini pia zinahusisha dunia nzima kwa ujumla. Ni mtu ambaye Wamarekani nafikiri wameshangilia kwa sababu ni mtu ambaye pia haonekani anataka kuendesha katika namna ambayo Donald Trump alikuwa akifanya ya kuendesha vitu kwa fikra zake, kwa watu ambao walikuwa wanapingana naye au wale walikuwa wanajaribu kumchallenge walikuwa ni maadui zake na kujaribu kuitenga Marekani kutoka katika dunia nzima. Kwa hiyo ndicho ambacho pengine kinatoa taswira kwa dunia kwamba sasa Marekani itarudi kuwa sehemu ya maamuzi ya kidunia na inaweza ikawa inawashirikisha dunia upande mwingine, na nafikiri ndio maana kidogo watu wameweza kuona kwamba labda kunaweza kuwa kuna hata unafuu katika masuala kama ya coronavirus, ambapo anasema atatumia zaidi wataalamu na si matakwa yake binafsi.
Naam, Stella, kwa kumalizia tu kwa ufupi kwamba ni somo gani viongozi wa Afrika wanaweza kujifunza katika uchaguzi wa Marekani?
Nadhani nitasema mawili tu. Ya kwanza ni kwamba ni muhimu kuwa na mpangilio katika uchaguzi na kuhakikisha kwamba system zote za uchaguzi zinafanya kazi. La pili ni kwamba hakuna yeyote ambaye ako na nguvu ambazo haziwezi kuchukuliwa kwa wakati wowote. Kwa hivyo ni kujitayarisha, wakitoa uongozi wao mzuri, wakijua kwamba wakati wao pia utakuja kuisha wakati mmoja.
Asante Stella Agara, mchambuzi wa masuala ya utawala bora kutoka nchini Kenya. Asante sana. Asante Mubelwa Bandio, mkazi wa Marekani na mchambuzi wa siasa za Marekani vile vile, kwa kuwa nasi katika matangazo ya Amka na BBC.